Tangu miili ya Wakenya zaidi ya tisa kupatikana katika timbo eneo la Kware, kaunti ya Nairobi, maswali chungu nzima yamekuwa yakiibuka kuhusu ni nani haswa aliyetekeleza mauaji hayo. Hata hivyo, kitendawili hicho sasa kimeteguliwa. Mkurugenzi wa idara ya ujasusi DCI Mohamed Amin akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya DCI amemtambua Collins Jomaisi Khalisia mwenye umri wa miaka 33 kama mshukiwa mkuu wa mauaji hayo ya wanawake tisa.
The suspect was arrested at Soweto in Kayole sub-county this morning at around 3 a.m. in a joint operation by the DCI and the National Police Service officers. He was arrested outside a club where he had gone to watch the Europe 2024 football finals.
Kulingana na Mohamed Amin, mshukiwa huyo alikamatwa leo hii eneo la Kayole nje ya klabu moja alipokuwa ameenda kutizama finali za Euro mwaka wa 2024. Mkurugenzi huyo wa DCI akiweka wazi kwa Khalisia amekiri kutekeleza mauaji ya zaidi ya wanawake 40 kuanzia mwaka wa 2022 kufikia tarehe 11 Julai mwaka huu, akiwemo mkewe Imelda Judith aliyekuwa wa kwanza kutendewa unyama huo.
The suspect confessed to have lured, killed and disposed 42 female bodies at the dumping site, all murdered between 2022 and as recent as Thursday, 11th of July, 2024. Unfortunately, and this is very sad, the suspect alleged that the first victim was his wife.
Maafisa wa polisi vilevile walipata bidhaa kadhaa zikiwemo simu yake ya mikononi, simu zingine saba zilizokuwa na picha na video za wanawake pamoja na vitambulisho tisa, sita za wanaume huku sita zikiwa za wanawake.
We conducted a quick search in the house, which led to recovery of the following very, very crucial exhibits. We were able to recover 24 Airtel SIM card holders with new SIM cards, 8 smartphones and 2 feature phones, 1 laptop and 1 hard drive, 2 flash drives and a memory card, 1 machete that we believed was being used to dismember the victims, 12 nylon sacks that we are going to show you guys very shortly, similar to the ones that were being used to stuff the bodies at the Kware Dam, 1 pair of industrial rubber gloves, 6 national identification cards for men and 2 ID cards for women.
Kwa upande wake, kaimu Inspekta Jenerali Douglas Kanja amesema kuwa uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini ni nini haswa kilipelekea Collins kutekeleza mauaji hayo.
Uchunguzi unaendelea na maofisa wetu wako hata saa hizi bado wanaendelea. Kama vile tumesema, nao ile nyumba, the rented room, becomes again an active crime scene together with the dump site.
Cha kuhuzunisha hata zaidi ni kuwa waathiriwa hawa wote wameuliwa mikononi mwa Khalisia kwa kutumia mbinu moja ya kuuawa na kukatwakatwa. Mary Kyalo, Undugu TV.